Maombi ya asubuhi kutokana na maandiko. Zaburi 5 mstari wa 3 unasema, Asubuhi, Bwana, unasikia sauti yangu. Asubuhi naweka maombi yangu mbele zako na kusubiri kwa tumaini. E Bwana, asubuhi hii nakuletea siku yangu. Nakuletea shukrani na maombi yangu, nikiamini kwa imani kwamba utanijibu kwa wakati wako. Katika Zaburi 143 mstari wa 8, asubuhi unisikie kwa rehema zako, kwa maana nimekutumainia wewe. Unionyeshe njia ninayopaswa kwenda, kwa maana nafsi yangu nimeinua kwako. E Mungu wangu, asubuhi hii nifundishe kusikia sauti yako na kunionyesha njia sahihi. Ninaweka tumaini langu kwako na nafsi yangu ninainua mbele zako. Katika Maombolezo 3:22 mpaka 23, kwa rehema za Bwana hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Ni mpya kila asubuhi, uaminifu wako ni mkuu. Bwana, nakushukuru kwa neema zako mpya kila asubuhi. Asubuhi hii ninakumbushwa kuwa uaminifu wako ni mkuu na kwamba upendo wako haumaliziki. Na katika Mithali 4:18, lakini njia ya wenye haki ni kama mwanga wa alfajiri, uang'avu wake ukiongezeka hata mchana kamilifu. E Bwana, niongoze niishi katika haki zako. Wacha njia yangu iangaze kama mwanga wa alfajiri. Izidi kung'aa kila siku baada ya siku, hadi kufikia ukamilifu katika wewe. Mungu Baba wa milele, asubuhi hii nakuinua mbele zako kwa moyo mkamilifu. Nakushukuru kwa neema zako zisizo na kipimo. Kwa maisha yangu, familia yangu, afya, akili na kazi yangu. Nashukuru kwa kuwa mwanga wangu na faraja yangu, hata wakati maisha yanakuwa magumu. Bwana, nakuletea leo siku yangu yote, kazi yangu na biashara yangu. Nisaidie kufanya kila jambo kwa hekima yako, si kwa akili zangu peke yake. Niongoze katika maamuzi magumu, nipe ufahamu wa kutambua fursa na kushirikisha biashara yangu, miradi yangu na malengo yangu yote. Nisaidie kuongoza kwa haki, kuendesha kwa uaminifu na kushirikisha wema wako kwa wale wote nitakaokutana nao. Weka ulinzi wako juu ya kila mgongano, usumbufu au upotoshaji, na unifundishe jinsi ya kuwa na moyo wa kushirikiana, si wa kibinafsi peke yangu. Baba, nisaidie kuishi kwa maadili yako. Niwe chombo cha amani na upendo, si tu kwa familia yangu na wafanyikazi wangu, bali kwa kila mtu anayeona na kuhusiana na maisha yangu. Nipe moyo wa uvumilivu na bidii. Nakushukuru kwa nguvu zako, hekima zako na upendo wako usio na mwisho. Nisaidie kuanza na kuimaliza kila siku kwa shukrani, kukubali maonyo yako na kuishi kwa tumaini la milele. Neno lako liwe dira yangu, faraja yangu na silaha yangu dhidi ya dhoruba za maisha. Katika jina la Yesu Kristo.